Ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. O, ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. O, ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Yesu. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. O, ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
e Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
e Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. O, ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
e Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Ninapenda e Bwana.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Mimi ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
e Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Unikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu.
nikuabudu,
Oh, nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu.
nikuabudu,
Oh, nikujue,
nikujue,
nikuabudu.
nikuabudu,
Oh, nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu.
nikuabudu.
Ninapenda,
Ninapenda nikuabudu Bwana.
e Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Ninapenda e Bwana.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Mimi ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana.
e Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Ninapenda.
Ninapenda nikuabudu Bwana.
Tumaini la moyo wangu ni kukuabudu Bwana. Siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
e Bwana. Mimi Bwana.
Bwana.
Siku.
Haleluya.
You are worthy, Lord Jesus.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo pia ametuwezesha na hata kukutana mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye. Najua mwanadamu yeyote amewekwa ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndiposa tuko mahali hapa asubuhi ya leo kusema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu, ambia Yesu asante kwa yale ambayo umekusudia kutenda kwa maisha yangu.
Asante Bwana. Asante.
Najua siku hii ni siku yangu. Najua hii siku ni siku ya miujiza yangu. Najua siku hii ni siku ya uponyaji wangu. Najua siku hii Yesu utanitembelea. Unapozuru wengine, Baba unikumbuke, uniponye mawazo na hata moyo wangu. Wacha nikakubalike leo katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tumesimama mbele yako na hata mchana wa leo tukisema kwamba wewe ni Mungu ambao huwezi kulinganishwa. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyekuweko huko na hata utakuweko milele. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu na hata kulitukuza jina lako. Jehova Baba, tunapoenda kulisikia neno lako, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika neema yako ikaweza kushuka mahali hapa. Tembea ukikusa, tembea ukiponya, tembea ukiinua katika jina la Yesu Kristo. Waliovunjika moyo Baba utawainua, waliokosa matumaini utawapa matumaini, wagonjwa Jehova utawagusa na hata kuwaponya. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi. Tunaweza kuketi chini tunapoenda kulisikia neno la Mungu mchana wa leo. Maana Biblia nasema hatuishi kwa ajili ya mkate, bali tunaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni mkate ushuka kutoka juu mbinguni. Kwa hivyo tunataka tuone neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango wake ni wa 3, tutaanzia mstari wa 7. Bwana asifiwe sana. Nataka niongelee kuhusu wakati unataka kitu lazima upoteze. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ndio upate, kuna kitu utapoteza ili ukaweze kupata chenye unahitaji kupata. Hata wakati unaenda kupanda shamba lako, mbegu unaenda unaisika. Wakati umeisika inakaa ni kana kwamba inaosa, lakini baada ya siku chache inachomoka. Bwana asifiwe sana. Na hata Yesu akasema ya kwamba ukitaka kunifuata, sharti uchikane mwenyewe, ubebe msalaba wako unifuate nyuma. Kuchikana inamaanisha mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo itabidi uachane, ni kwa sababu ya huyu Yesu, ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu, ni kwa sababu unajua chenye unaenda kufanya na unajua faida yenye unatafuta. Pigia Yesu makofi. Fungua hapo Wafilipi mlango wa 3 kuanzia mstari wa 7.
Kitabu ni cha Wafilipi 3 mstari wa 7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo aliyekutana na Yesu akienda Damascus kwenda kutesa kanisa. Biblia nasema ya kwamba Yesu alikutana na yeye akamwambia Paulo, Paulo, Saulo, mbona unaniudhi? Lakini alipokutana na Yesu aliamua kubadili mwenendo wake. Akasema mambo yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ne alikuwa neno la Mungu Ambaye Yesu alisema ukitaka kupokea lazima upoteze. Amen. Uchikane. Maana ya kuchikana kuna mambo fulani. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wake ni wa 5:17, inasema mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Haleluya. Anatembea katika upya, mambo yote imebadilika kuwa mapya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Paulo anarudi kuandikia Wafilipi ya kwamba mambo yaliyokuwa faida kwake alihesabu kuwa hasara. Hata wewe wakati ulikuwa hujaokoka, kuna mambo fulani ulikuwa unafurahia, kuna vitu fulani ambayo ilikuwa inakupea faida, lakini ulipokutana na Yesu ikalazimisha wewe kutengana na mambo mengine. Ukisoma mwandishi wa Ibrania 12 inasema kwa vile mumezungukwa na wingu kuu namna hii, imewapasa kuweka misiko kando ambaye na wasinga kwa upesi. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Huwezi kutembea na misiko ukitarajia kupika mbio. Mtu ambaye anapika mbio huwa anawachana na misiko, anaweka misiko, anapaki na nguo nyepesi ili akaweza kufaulu katika mbio yake. Haleluya. Lakini ukivaa kambut, uvae jacket, uvae kabuti, useme unaenda kukimbia, hautaweza kukimbia. Pigia Yesu makofi. Lazima misiko ambaye natusinga upesi tuachane naye. Pigia Yesu makofi, ili tukaweza kutembea kwa hii safari, ili tukaweza kutenda mapenzi ya Mungu, ili tukaweza kukutana na huyu Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Songa hapo.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na
Nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Ile mambo ulikuwa unasoea, ile mambo ulikuwa unapendelea, ile mambo ilikuwa inakufaidi. Kuna biashara ambayo ulikuwa unafanya biashara haramu, lakini wakati umekutana na Yesu, hiyo mambo mengine unawachana naye, maana sasa umeanza safari ya kumfuata Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu, sitarudi nyuma tena.
Yesu, sitarudi nyuma tena.
Imba hiyo nyimbo.
Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali
Kumfata Yesu,
Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu.
kumfata Yesu, sitarudi nyuma tena.
Sitarudi nyuma tena.
Ulikubali kumfata Yesu. Hakuna aliyekulazimisha. Wewe mwenyewe uliamua ukasema, mimi sasa ninaandamana na Yesu na nitatembea na Yesu na nitamfuata Yesu. Haleluya! Hakuna yule aliyekulazimisha, wewe mwenyewe uliamua. Kwa vile umeamua, haleluya, itakupasa utembee na Yesu, iwe mchana iwe usiku, iwe mahali popote, itakupasa utembee na Yesu, maana amekubali. Pigia Yesu makofi. Ulipokiri ukasema Yesu ni Bwana, majina yako yalipatilishwa, ndio kaamua kusema nitatembea na Yesu. Sasa ni safari ya kusonga mbele. Haleluya! Sema nitasonga mbele, sitarudi nyuma tena. Pigia Yesu makofi. Ni mbele, ni mbele. Ambia mwenzako ni mbele, ni mbele, mbele ndiye naamua. Amen. Wale watu wa ukoma wakafika mahali wakasema, sasa hapa tukikaa tutakufa tu, na hata tukienda sawa, lakini tujaribu mbele. Wapendwa, mbele kuna mambo mazuri. Amen. Hapo penye unakaakaa hakuna mambo ambayo itakusaidia, lakini wewe amua kusonga wapi?
Pigia Yesu makofi. Twende kidogo.
Kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote niliyoyahesabu.
Kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, ambayo kwake nimepata hasara ya mambo mengi. Amen. Ulikuwa unafanya biashara haramu, ulikuwa unafanya ukiibia watu, ulikuwa unafanya mambo mengi ukitumia uongo, lakini sababu umempata Yesu, hiyo yote imebadilika kuwa hasara. Amen. Akaona hata wakati alikuwa anatesa kanisa, akaona kumbe nilikuwa natulumu Mungu. Akafika mahali akajiongelesha mwenyewe, akasema sasa mambo yote nimehesabu kuwa hasara, hata kama ilikuwa faida imetosha, liwe liwalo, ninasonga wapi? Mbele. Twende.
Nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Nikihesabu kuwa kama mafi, mambo ambayo haina faida hata kidogo. Wakati mtu anaenda mahali anawachanga hiyo, hata afuatangi kujua. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumkumbusha siku nyingine kusema ulienda ukajisaidia. Akasema nikihesabu yote kuwa hayana nini. Mimi ndio niliandika hiyo. Bwana asifiwe sana. Utapatilisha hiyo. Hebu ondoa tuone. Imeandikwa clear. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia hapo.
Nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Ili nipate Kristo. Yaani ile mambo ilikuwa ni faida, nimehesabu kuwa haina maana tena, ili nikaweze kupata Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Ya hakunanga akiba, hatunajiwekea siku nyingine atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Hiyo hainanga akiba, ni mambo unasahau. Unaweza kuweka kitu mahali unakumbukanga, lakini hiyo unasahauanga hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi. Ambia mwenzako bishop hakuandika hiyo. Ni neno la Mungu na linafaa kwa mafundisho, maana ni pumzi ya Mungu. Tusonge.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe.
Nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio najua watu wengi wakati hata anafanya mambo anataka kila mtu achue. Hata kuna mambo Biblia inasema mkono hii isichue. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye akachua, wanadamu wakimuinua atakosana na Mungu. Akasema nionekane katika yeye. Kanisa lazima tuonekane katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukifanya hata lolote kwa kanisa, ukifanya lolote kusaidia watu, lazima uonekane katika Kristo, sio watu. Bwana asifiwe sana.
Bwana auliza, ni nani atakayeketi katika hema yake takatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda mapenzi yake.
Bwana asema hivi, mbinguni kiti changu cha enzi, na duniani mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Bwana asema hivi, mbinguni kiti changu cha enzi, na duniani mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna
Adui zako, naye atakuja na moto uwakao kuwalipa. Mambo ya zamani hayatakumbukwa tena, wala sauti ya kuomboleza haitasikika kamwe.
Bwana ataonea ghadhabu adui zako, naye atakuja na moto wakao kuwalipa. Mambo ya zamani hayatakumbukwa tena, wala sauti ya kuomboleza haitasikika kamwe. Bwana ataonea ghadhabu adui zako, naye atakuja na moto wakao kuwalipa. Mambo ya zamani hayatakumbukwa tena, wala sauti ya kuomboleza haitasikika kamwe. Hii haitasikika kamwe.